Miwili, mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha waraka wa kwanza waraka wa tatu wa Yohana. Biblia inasema, kwa mzee Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Narudia mistari, anasema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Yohana anamwandikia maneno haya Gayo. Gayo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mcha Mungu nyakati za Yohana wa Ufunuo, sio Yohana Mbatizaji, nyakati za Yohana wa Ufunuo. Bwana anazungumza kwamba alikuwa anamwombea afanikiwe. Kwa kuwa Gayo alikuwa mazungumzo kama mcha Mungu, na sisi sasa jioni ya leo nimeona nigusie kidogo swala la mafanikio ya mtu wa Mungu katika njia za Mungu. Sisi hatufanikiwi katika njia za dunia, tunafanikiwa katika njia za Mungu na kwa mkono wa Mungu. Sisi hatufanikiwi kama dunia inavyokuwa na njia zake. Watu wa dunia wana njia zao, lakini watu wa Mungu tuna njia zetu. Tuna namna ambavyo Mungu ametupa maelekezo ya namna gani tunavyoweza kufanikiwa. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Lakini nianze niongezee hapo kwenye utangulizi wangu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa kwanza: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Unaweza ukaendelea. Kwa hiyo swala la baraka halina ubaguzi. Swala la baraka lina kila mtu. Tena kama baraka ya sisi tuliokoka iko maeneo yote. Nataka nikuombe tu, sina maana ya kupinga kimoja kukubali. Kama Mungu amekubariki, umepata elimu ya kutosha, basi Mungu atakubarikia katika elimu yako. Lakini wewe ambaye hujasoma, haina maana kwamba Mungu ndo amekuacha, na wewe kwa namna yako. Na ndio maana anasema atabarikiwa mtu, maana yake ni kwamba maeneo yote Mungu anaweza kubariki. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa kwa kila mtu kwa kadiri ya vile Mungu anavyoweza kubariki. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa swala la baraka, na Mungu anahitaji kila mmoja wetu afanikiwe ili apate utukufu. Mungu anataka utukufu, lakini pia Mungu anataka watu, watumishi. Siku moja alikuwa anashuhudia mchungaji mmoja, alikuwa anasema, mimi Bwana vyovyote tu Mungu akinibariki madam nikifika mbinguni. Anasema Mungu alisema naye akamwambia, sivyo hivyo, nataka wewe ubarikiwe ili unitumikie kwa mali zako. Sasa ukisema mbinguni kazi ataifanya nani? Yaani kwa mfano kanisa hili tukaobaki wote wa machozi wote, Mungu tukumbuke miaka na miaka. Tunajenga sasa. Mbona tumeona michango yenu mnaleta. Kama msingekuwa mmefanikiwa tungepata wapi? Wapendwa wa Yesu asifiwe. Kwa Mungu anataka tubarikiwe ili tupate nafasi ya kumtumikia. Lakini sio kutumikia tu, pia anataka tuishi maisha ya furaha kwamba Mungu wetu yuko upande wetu, hajatuacha. Kwa maana hapa anasema, anazungumza hapa kwamba lakini siri pia iko kwenye kuisikia sauti ya Mungu, kukubaliana na Mungu, kumpa nafasi Mungu katika yale anayozungumza. Ndimo ilimo baraka yako, ndimo ilimo baraka yangu katika zile kanuni. Maana kama kuna kanuni ya kiuchumi, basi pia kuna kanuni ya kufanikiwa kiroho. Hatuwezi kufuata tu wachumi, hatuwezi, tutawaleta kanisani kama eneo la pili, lakini eneo la kwanza tunaisikiliza pia Biblia inasemeje. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Haina maana kwamba sisi hatuna maelekezo kwenye maneno ya Mungu. Tunayo maelekezo, lakini wakati huo Tuna elimu za zingine za dunia, lakini kwenye elimu ya Mungu pia iko baraka kubwa. Na ndio maana nasema moja ya baraka kwenye elimu ya Mungu ni kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii na kuangalia kutenda sawasawa na vile ulivyoagizwa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sehemu ya kufungua baraka zako, kusikiliza, kuwa wazi, kupokea, kwa sababu Mungu ndiye mwenye vyote. Wanadamu wote, hata wachumi, hata watu wa namna gani, wamezaliwa wamekuta Mungu ndio ameandaa kila kitu, katuandalia mazingira ya kutosha kabisa kufanikiwa. Halafu kitu kizuri ambacho mimi labda nikizungumze, mimi nasema kwa kuishi Kiwira au Mbeya kwetu huku kuna fursa nyingi za kufanikiwa, inategemea tuliopo. Sawa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ziko fursa nyingi, yani ziko njia nyingi za kufanikiwa, lakini tunachoshindwa labda tu ni mbinu, sijui au uaminifu, kutii sauti ya Mungu. Ni vitu vingi ambavyo vinaweza vikatufikisha hapo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ametubariki, ametupa kama hii wilaya nzuri kabisa hii, haina kiangazi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haina kiangazi. Mwaka huu tulipoenda Zambia, kipande cha kuanzia nafikiri katikati ya nchi, sijui pale kuanzia Kapiriposhi kwenda kule, hawakuvuna kabisa. Yaani unapanda huvuni, unapanda mazao yanakauka pale chini. Sisi hatujawahi kukuta janga kama hili. Tunapanda tu ni kwa sababu tunapanda kidogo ndio tunavuna kidogo. Mimi nataka nikwambie hii Rungwe hii tulionayo hii, kuna watu wanavuna gunia zaidi ya 300, debe zaidi ya 300 za mahindi. Lakini ni mtu tu ameamua. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu havuni hata ndonya moja. Sasa hapo swala sio kwamba mazingira, ni mtu tu kaamua kuishi maisha ya namna hiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nimeona tulikumbushe, nimekuwa nikifundisha masomo haya, lakini leo pia nimeona nikumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaangalia eneo la kwanza, ni kama tutamsikia Mungu kwa bidii. Mungu ana uwezo wa kufungua milango. Ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa ajili yetu. Na ndio maana anasema kwa Gayo ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo Mungu anataka tufanikiwe. Anahitaji tufanikiwe. Ameweka mazingira ya sisi tufanikiwe. Ni swala la mimi, ni swala la wewe kukubaliana na Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaangalia kanuni nyingine katika kitabu cha Mithali sura ile ya 22. Nimefundisha lakini nataka nikukumbushe. Katika Mithali 22 tunaiona kanuni nyingine ya pili. Ile sura ya 22 mstari wa 29. Anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mithali 22 mstari wa 29. Narudia tena huu mstari, anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Manake mtu huyu anakuwa ni mtu aliyefanikiwa. Siku zote utakaa na wakubwa. Ukishapata tu pesa utawaona wakubwa wanasogea, wako hapa. Na ndio maana anasema takaa pamoja na wafalme. Lakini ni mtu wa namna gani anayefanya kazi zake kwa bidii? Na bidii inahitajika maeneo yote. Maeneo ya bidii kwenye shughuli, maeneo ya bidii kwenye ajira, maeneo ya bidii kwenye kibarua, maeneo kwa bidii katika mtazamo wako mwenyewe. Ukiplani kitu au ukiweka kitu kukifanya, lazima utumie bidii, ndipo utakapofanikiwa. Bila bidii huwezi kufanikiwa. Ukiwa mzembe mzembe, mvivu mvivu, kufanikiwa usitegemee. Labda wewe unatembea njiani unapiga tu karatasi kwamba anaweza mtu akadondosha hivi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimeona bidii ni kila kitu katika maisha.
Mtu anaweza kaanza kitu kidogo, lakini kwa sababu ya bidii akafanikiwa. Nakumbuka mwaka fulani, sijawahi kusahau, niliwahi kwenda kuhubiri Ileje, niliingilia Mpemba kule vijiji vya ndani kabisa, ulikuwa mwezi wa 9. Nilikuta watu wanalima vitunguu. Vile vitunguu hapa katikati kuna korongo. Mtu ameenda kuchukua maji kule, amechonga lile ligogo kabisa la mti, amelivusha kama daraja, ametoboa katikati, anapitisha maji ili akamwagilie kule. Nikapita nikaenda mbele kidogo, nikakuta mtu ametafuta vimiti vidogo vidogo hivi, vidogo vidogo vya nchi ngapi, kipenyo cha ngapi hivi, ametandika pale, ameziriba kama vile anavyoziriba zamani zetu tunajenga nyumba, ameziriba, ameyaruhusu ndio mfereji pale, ndio kivuko cha maji, anamwagilia kule vitu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Anafanya bidii ili apate. Sio kila mmoja anatoka kwa nguvu yake. Mimi namuona, namsikia Kaporogo analima magimbi, namwambia Kaporogo, magimbi yote mwaka huu napalilia mimi. Sawa, ila hela benki. Sio change mfukoni, hela benki wakati hata kazi haipo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kanisa, siku zote kanisa lazima lichangamke. Na ndio maana unakuta Paulo alikutana na kanisa la namna hii. Alafu nimesikia sikia kwamba mko watu hapa mnatafuta shughuli za nyepesi. Nyepesi, yani nyinyi wa binti zangu hapa au mama zangu hapa, umenunua na kucha za bandia ndio unatafuta kazi ukafanyia na kazi ya bandia. Utafanya kazi gani na makucha ya bandia? Unafanya kazi gani? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia Paulo hapa anazungumza katika kitabu cha Wathesalonike, anazungumza maneno ambayo nilitaka tu nigusie kwa sababu unajua kanisa lazima tukumbushane upo huko wakati. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 mstari wa 10 anasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Maana tuwasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, kwa utulivu kufanya kazi. Biblia inaruhusu kufanya kazi, inaagiza kufanya kazi. Ukiwa binti huko kwa mama, kwa mama ni kituo tu cha kupumzikia, lakini yako maisha mbele. Na kama yako maisha mbele, unajiandaeje? Lazima ujiandae, una shughuli yako pale nyumbani, unatafuta vyandarua sijui vile vya msaada, unazungushia pale, unapanda mboga mboga, inafika mahala unafunga mafungu yako 20, kila fungu shilingi 500, kwa 20 shilingi ngapi? Yani viko vitu vingi tu, ziko shughuli nyingi. Na ni lazima kama kanisa, lazima kanisa liwe na watu wanaofanya kazi, kwa sababu Mungu analitegemea kanisa katika majukumu yake. Hata shusha hela kama mana za jangwani, atataka watu ndio waweze kufanya kitu kama hiki. Kwa penda Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini niongee pia na watumishi wa serikali, ndugu zetu ambao Samia amewaajiri. Samia hapigie hesabu na wazazi, hapigie hesabu na waliokusomesha, hapigie hesabu. Anakupigia hesabu wewe ili uende ofisini urudi alafu uzalishe. Swala la wazazi itakuwaje ni akili yako. Swala la wadogo zako wanasoma wanakutegemea ni akili zako. Swala la kutafuta maendeleo ni akili zako. Samia na bodi yake ya mishahara wanakupangia wewe tu, labda na mke wako kidogo au na mume wako kidogo. Ndio maana sisi kama sisi tunashauri kwamba ni vizuri ukajiongeza. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya pili. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya pili. Samueli wa kwanza sura ile ya pili. Najaribu kuchanganya pale mwanzo nilizungumzia swala la Mungu, Lakini hapa nimezungumzia swala la mtu mwenyewe, lakini nirudi kwenye swala la Mungu tena. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 anasema Bwana hufukalisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Kwa Mungu anaweza akamtajirisha mtu au anaweza akamfukalisha katika kanuni zake za kiroho. Kwa lazima tuone kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya mambo kama vile apendavyo. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hii Kiwira hii sio ya kulala njaa wala Mbeya. Kama unalala njaa, kama unakula kwa shida, ni wewe tu. Umeamua tena, umejipanga kuwa rafiki na njaa. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo inawezekana kabisa. Mimi najipimia mimi ndio sina muda kuliko wewe. Lakini nikipata muda kadogo lazima nikatumie. Huwa mimi sina uzembe kwenye muda. Huwezi kunikuta kama ukiniona niko pale kwa Mbwiro au kwa Kijusa, nina jambo ninalofanya. Na watu wenyewe wananipenda, ambia mchungaji, si ukae hapo tu, naambia nitakaa tu hapa, nipo tu hapa, napita hili, imepita la Kyela, limepita la Tukuyu. Nikawa na ndugu yangu mmoja wa kijijini kwetu, alikuwa pale ng'ambo ng'ambo pale unapounganisha barabara ya kutoka Rubwe. Alikuwa na mashamba wakati ule bado kule kule ni polini polini. Alinipa shamba la matete ambayo hajalimwa karibu miaka 10 na ngapi. Akaambia lima hapa bwana. Nikaanza kupiga yale matete yale. Lima, nikawa nalima bustani, nalima nyanya, nalima Chinese, nalima cabbage, hivi hivi. Na mimi nikiamua kufanya jambo huwa sina mchezo. Nikiamua kufanya kazi na maanisha kila eneo. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika jambo hili Mungu ana nafasi kabisa ya kumtajirisha mtu, lakini katika kanuni zinazostahili. Sisi hatutafuti chuma uletu. Ukienda chuma uletu umepotea. Ukitumia njia zingine zozote zile unapotea. Usiwaangalie wapagani wana njia zao, sisi tuna njia zetu. Wapendwa, amen. Sisi tuna njia zetu. Katika njia moja niliyozungumza, Mungu kama Mungu ana uwezo wa kubariki kazi zetu za mikono, lakini awe na mahara anapobariki, sio hewani. Lazima ujibidishe. Wewe ni mwanamke, Mungu amekubariki, amekupa watoto. Watoto wanahitaji mama mwenye akili ambaye kichwa kinafanya kazi, sio kichwa tikiti. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Anayefikiri bana, huyu wewe ndio utakayemjengea msingi wa maisha, sio tu kumwangalia kwamba mwanangu amependeza, lakini huyu anataka kusoma huyu. Utaenda kwa mwalimu mkuu wa shule, anambia mwanangu amependeza hapa shuleni. Hamna, anataka ada. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kama mzazi ujibidishe, na kama nilivyozungumza kwamba maeneo yote hata katika Mungu, hii kazi ya Mungu inafanywa na watu wanaojituma. Haiwezi kufanywa na mtu mzembe, hamna. Inataka bidii. Maisha yapo, fedha zipo, na Mungu yupo wa kututajirisha, yupo katika maeneo ambayo yanastahili. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka uishi wewe ni yani makucha yako namna hii, mtoto wa watu. Ukimenya ndizi unajiangalia mara mbili tatu hivi. Unataka chips zile ambazo leo kuna tu kukwangulia tu na kwangua na kwangua, alafu unajiangalia mtoto, unanawa mara mbili mbili. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo maisha huyawezi kabisa. Siku moja alikuwa anashuhudia mtu mmoja. Unajua wenzetu walioendelea, nchi wanazosema zimeendelea, mbali ya teknolojia, lakini bidii yao ni kubwa. Na ndio maana walipoona hawawezi kufanya kwa mikono wakatengeneza mitambo. Na walipoona hawawezi kuisubiria mitambo wakatengeneza teknolojia, mtambo unafanya kazi, yeye huko anafanya kazi nyingine. Ndio maana wanafika mbali, wanafanikiwa. Sasa sisi tukisema tu tumeokoka, tunamngoja Bwana wa majeshi arudi. Atarudi, lakini tutakuwa tumeumia sana duniani. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe.
Tutakuwa tumeumia sana. Mtu mmoja alisema sio kila maombi ya kiroho, mengine ni ya uchovu wa maisha, kwamba Yesu rudi mapema. Sio kwamba una lakini ni kale ka uchovu, kama labda kirudi ndio tutaenda mbinguni ambako hakuna kula wala kunywa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kuangalia sura ile ya 26, tunajaribu kuangalia Mungu anavyoweza kutajirisha na kubariki kazi zetu za mikono. Mwanzo sura 26 mstari wa 12. Biblia inasema ikawa Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamsujudia. Mungu alibariki akipanda kimoja kipimo, alikuwa anapata vipimo 100. Mungu ameamua kumbariki. Na ndio maana lazima tuamini kabisa kwamba ziko baraka za Mungu katika kila eneo. Ukifuga mkono wa Mungu huko, ukilima mkono wa Mungu huko, ukifanya biashara mkono wa Mungu huko, wewe ni fundi mkono wa Mungu yupo katika kila eneo. Lakini kwanza umheshimu Mungu wewe. Lakini pili, tumia bidii yako yote, nguvu zako zote. Huu mwili sio pambo, ni mwili wa kazi. Usijiangalie kwa yani hizi kazi hizi. Kweli. Yaani kuna mtu anaona yeye sio wa kazi ngumu wala sio wakulima. Mimi ningewashauri tu kama mchungaji, ushauri wangu mdogo tu kwamba pamoja na biashara ulio nayo, lakini wekeza vitu vya kudumu. Usiwe na vya mkono kwa mkono vyote. Ikitokea umeugua, basi mkono kwa mkono vyote vimelala. Lakini mtu jiwekeze. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, amen. Yaani nyumbani mimi nimejipima hapa. Ngoja niwe mkweli tu kabisa. Nimejipima. Huwa naangalia kwa mwaka napata zaka ya mahindi kiasi gani. Ndio napima washirika wangu wanalimeje. Naangalia maharage kwa mwaka napata kiasi gani. Najipima naona na wakulima wengi na wafanyabiashara wengi. Na kwenye biashara naangalia kwa sababu swala la kulima ni popote leo duniani. Unaweza ukalima Mbozi, unaweza ukalima Mbarali, unaweza ukalima Kyela, unaweza ukalima wako wanatoka hapa nalima Sumbawanga, inategemea. Sio wazo kwamba hey, wana hela. Ana malengo, alianza taratibu wa kwanza siku moja. Wanakodi watu mashamba, yani ukiwauliza kama una shida, waambie wako hapa watu waambie bwana mimi nina shida ya kulima. Na hakuna kitu kizuri kwenye familia kama ukawa na chakula ukafikiria maendeleo mengine. Ukawa na mahindi, ukawa na maharage, ukawa na mpunga, ukawa na nini. Ndio unaanza kufikiria nijenge nyumba ya namna gani. Huwezi kujenga nyumba kama njaa imo nyumbani. Huwezi. Yaani natoka vitoto vinashika kauli, mama, mama chai, mama. Wao hawajui mama ameishiwa wala nini. Huwezi kufanya maendeleo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yapo tu. Yapo tu. Yaani kabisa ya sijui. Lakini ndio vitu kama hivi kwamba lazima tuone Mungu anataka tufanikiwe, ila katika njia za kiroho zilizo wazi. Na Mungu ana uwezo wa kubariki chochote unachokifanya wewe. Anaweza kukubarikia kwa mifugo, akakubarikia kwa mazao, akakubarikia kwa elimu uliyo nayo, akakubarikia kwa ufundi, akabarikia kila kitu chochote ambacho unafanya. Isipokuwa tu lazima umheshimu Mungu katika mapato yako yote. Mungu anafanya mambo makubwa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mwaka fulani waliwahi kunialika Mbozi hapa Mlowo kwa ndani, sehemu moja inaitwa nini ile? Nilienda wakati ule nafundisha, nikafundisha wale watu wakalipokea yale masomo kwa nguvu. Katerere baba. Nikafundisha kwa nguvu wakayapokea yale masomo. Mmoja wapo aliyepokea baada ya muda mfupi akawa na usafiri, akawa na vitu vingi, akahama kula kazi akaja mjini. Maana aliona zile hela hawezi kuzikulia kijijini, akaenda mjini.
Maana kijijini na kuna shida yake. Ni kama vile hapa ukiwa Kiwira ukishapata mali watu wanakuchunguza, lakini kwa watu mali yote ukienda Mbeya wala hakuna anayejua. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Hatuna maana muhame Kiwira naye ni mji unakuwa. Mji wa Kiwira unakuwa, lakini mji ule wa zamani au wale, yani mtu akipata tu kidogo watu wakati ungemchukua huyo huyo unaenda Mbeya kule hata kujua kwamba mtu ana hela hamna. Hasa mimi nikuombe tu kwamba katika vitu hivi hebu jaribu kuviangalia. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hawa watumishi wa Mungu wakafanikiwa. Na niko najaribu kuangalia naangalia kwa sababu tuna ahadi ya kiroho ya Mungu kwamba hapendi tusifanikiwe. Basi tuna mtaji kwanza. Lakini kwa namna gani lazima tumheshimu Mungu. Labda nisome andiko la mwisho katika kitabu cha Mathayo. Mimi nina maandiko mengi kwenye eneo hili nikifundisha, nafundisha japo sasa kwa maneno, lakini hata kwa vitendo mimi nafundisha. Eti hata kwa vitendo mimi nafundisha. Sio kwamba mchungaji wenu mimi ni yani Mungu hapa nilipofika na najibidisha. Kuna mahala kuna maeneo natembea wanasema mchungaji anafika huko. Naambia anafika tu kabisa tena vizuri. Mimi nafika, hakuna mlima nisioweza kule Iloto, yote milima ya Iloto ile natembea. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Kuna siku namzidi hata Baba Ezekiel. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Mimi nishazoea maisha ya mazoezi. Kwa hiyo mimi kutembea sio shida. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Ukiona mwili huu ni kama sitembei, huu mwili mwepesi kama karatasi. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 33. Biblia inasema basi bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mutazidishiwa. Kwa kumbe Mungu kuna kuzidishiwa katika Mungu. Lakini namna gani? Lazima utimize mapenzi ya Mungu. Ndio maana kama mshirika, kama mtu wa Mungu, hata ukipata kidogo mtolee Mungu kama Biblia inavyokuagiza, ili uwe na hoja zenye nguvu unapoomba. Umwambie Mungu nikumbuke, lakini anaangalia maisha yako yanafanana na neno lake. Na ndio maana anasema tafuta kwanza ufalme wake. Katika Mungu ziko baraka nyingi. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Acha ile dunia wanayosema kama ni kama vile wamefanikiwa watu wa duniani. Wana njia zao zisizofaa. Mbeya hii, Tanzania hii. Ukitaka kuona, ngoja niwaambie kidogo. Nikuulize maswali mawili. La kwanza, nyinyi wenyeji wa Kiwira hii, umewahi kuona mpiga madebe Mchaga pale? Umewahi kumkuta Mchaga anapiga debe pale kwamba jamani rafiki yangu? Humkuti pale. Lakini wanatoka huko hawana kitu kabisa, anafika hapa, anaanzia hapa hapa. Leo ndio wameshika mashamba kule nani kule Mpuro kule ndio wana mashamba kote kule wana mashamba, wameingia mpaka huko Mkunga huko. Walikuwa hata Wakinga. Umewahi kumkuta Mkinga anapiga debe hapa? Sisi wa kwetu tu anapiga debe, akipata kamia ameridhika. Tena hapa anaenda kwenye kande. Akipiga kande asubuhi zile basi kumekucha mpaka jioni imetoka. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye vitu vya maana, wewe umeokoka na Mungu ana mawazo mazuri juu yetu. Ndio maana nasema Mungu wetu ana uwezo wa kututajirisha, lakini pia ana uwezo wa kutufukarisha. Yako mengi, mimi nina maneno mengi kwenye hii shughuli hii. Nafundisha sana tu. Lakini leo ni kuombe tu kwamba pale kile kile ulicho nacho, hebu ongeza bidii. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una nguruwe wawili, ongeza bidii hao hao. Jitume kabisa, wawe nguruwe wako wawe bora, sio bora nguruwe.
Yuko kwenye banda na sauti kubwa, unafika mule unakuta yuko katikati ya banda wala hajasogea kuko. Yuko unafikiri mtu huyu amefuga nguruwe kubwa, unafika mule unakuta Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu anafuga, anafugwa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama ni kuku, yeye jisimamie tu. Sijuzi alikuwa ananichekesha askofu wa kanda, kuna mtu alifundisha somo hili kidogo. Sasa akasema, mimi bwana nimeshangaa mshirika wangu mmoja amekuja akaniambia, mchungaji, naomba maombi sana. Nimefuga kuku wanaibiwa. Kuku wangu akamwambia, wameibiweje? Akaambia tunakuta kila jioni hamna kuku mmoja, wawili, watatu. Akaambia umejengeje bana? Nawafungulia tu asubuhi kama mjini unawafungulia tu asubuhi kama hapa. Tulikuwa nafuga mifugo hiyo zamani wakati watu msongamano mdogo. Ndio unawaachia. Leo hii unawacha kuku anaenda kwa jirani hapo, hapo mchanganyiko hapo naacha kuku, yani hujaweka hawako kwenye banda, unasema wanaibiwa. Akaambia sitaki kuomba maombi ya kijinga hapo. Baba, mbona wao wengine unakuwa? Akaambia sasa mimi sitaki, kafanyaga unavyotaka. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye msongamano kama huu, wakati sisi tunafika hapa hapa watu hawakuwepo pote hapa. Ndio ulikuwa na uwezo wa kufuga kaachia kuku. Leo hapa nyumba hapa upenuni kwa hivi. Useme unafuga kuku na waachia, alafu unataka mimi nikuombee mwando sasa. Nikuombee kwamba shetani ushindwe, watu wako hapa wamekuzunguka namna hii, alafu ashindweje? Kuku wa biashara wanakuwa kwenye chumba. Unamlishia kwenye chumba na tunzwa. Sio anajitafutia chakula. Ni kama yeye ameanzisha mradi wa kutafuta chakula. Unategemea atataga? Hawezi. Mimi hapa najaribu kufikiria. Siku moja tumeenda, tulikuwa na Ole, tulikuwa tumeenda kuhubiri Njombe. Yuko rafiki yangu mmoja sana. Tulienda Njombe, akaniambia, mzee Mwaijala, njoo tukupeleke shambani kwangu. Nikamwambia sawa, tukaondoka asubuhi. Alikuwa na ka ACT, ka gari kake. Shamba liliko kilomita 40. Ameweka mafuta pale, ilikuwa Jumamosi asubuhi. Tumeenda kilomita 40, yani hapa na Mbeya Mwanjelwa ndio shamba liliko. Tulipofika kule nakuta na shamba yeye amelima pale maparachichi miche kama 3000. Lakini pale ameajiri vijana wawili wa kutoka mbali, kutoka Rukwa. Amewaajiri pale, wanabata mzinga, ana kuku, ana nini. Lakini yule mwenzangu naye mchakalikaji kweli kweli. Ana kuku, sijui alikuwa na kuku 1000 siku ile. Sasa 1000 wanapoanza kutaga, maana yake ni sasa na kila siku anachukua mayai, labda wanataga tuchukue labda mayai 750. Kila siku mayai 750. Ndio anayokota. Kila siku 750 mayai. Yaani amefuga pale pamezagaa kuku bata mzinga. Nikamwambia mimi mzembe. Nikaona mimi mzembe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa usichofanya wewe wenzio wanafanya, wanatokea hapo hapo. Yule naye ameenda mbali. Yeye ni mfugaji wa kuku, anakuwa na kuku 1500 wa mayai na wote wanataka. Na Njombe ina baridi kuliko Rungwe. Ina baridi kali, lakini ana kuku. Amejenga banda la gorofa, amejenga wengine hapa chini, wengine hapa juu. Kaeneo kadogo amejenga na gorofa. Wewe una eneo kubwa, wanakuja kuku wa jirani ndio wanakula kwako, ila kulala kwao na kutaga kwao. Ungewaangalia wenzetu wanavyofanikiwa, wanafanya kazi, hawana mchezo. Sisi tuna kamchezo hivi makanisani. Tuna kamchezo. Mtu Mungu amepata kamradi, labda tuchukulie anauza ndizi. Lakini ndizi wenyewe anatunambairi, anataka tulitokonda. Sasa tutapambanaje bei na wezi wenye ndizi zilizo nzuri? Anataka tu bei ndogo tulichokonda konda. Hasa tunafika sokoni na wenzio zilizoshiba shiba. Mnauzeje biashara? Kwa na biashara lazima utafute biashara nzuri. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unauza mandazi tu, mandazi tu wako ukiminya hivi vidole vinakutana ndani.
Fanya kitu cha maana kinachokuletea wateja. Wao wenyewe wanaambia nenda kwa fulani. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Mimi siku moja nilikuwa natembea hapo mtaani nikasema sijampata mshirika wangu hata anayeuza kande. Wako wapi? Ukiziona ni kama kitu kidogo, lakini kande ni biashara sasa hivi. Vijana hawanywi chai ya asubuhi, wanaona kande ndio safi. Na wanazidiana pale. Niliwahi kuona wawili wanashindana, mmoja kwenye zile kande ameweka na tukaroti, ameweka na parachichi, kipindi cha maparachichi mengi, anaambia unaweka na tunda hili. Kwa hiyo anaambia tutanunua kwa yule anayekuja analeta na tunda. Kwa ushindani wa kiakili. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Unauza viazi mviringo, unataka masaru masaru vile vikubwa, unaogopa bei, unapeleka sokoni. Ha. Tafuta kitu bora kinauzika sokoni. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Ha. Na akili kichwani, kanisa changamka. Haya maisha tunayo ni ya kwetu. Fanya kazi ya uhakika. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Nafikiri wengine mnakumbuka mimi nilikuwa nalima ndizi sana kule Iloto. Ndizi yangu ilikuwa haishindani. Nilikuwa nalima ndizi karibu eka ngapi zile? Ilikuwa karibu kuelekea eka 5 hivi. Na nilikuwa sina mfanya kazi. Naenda mwenyewe napiga mabuti. Nao vijana tu wangu ambao wananipenda wananisaidia kidogo. Lakini mimi nikishika buti nilikuwa napogolea, ukinikuta mle shambani huwezi kuamini. Na huku sasa nimeona nipande mapale. Ukirudi kwetu kule Nyika nina karibu eka 2 na kitu. Kule kote kulikuwa mapori, sasa hivi kulikuwa na mizinga kule. Ni ndizi za kwenda mbele. Tulienda sijui na nani hapa. Na wewe umeenda eti. Sasa hivi kuko vizuri. Lakini na vijana nao waomba kwa sasa. Wakati ule nilikuwa nafanya mimi mwenyewe, watu kwa mchungaji Mwaijala amna. Wakati tunaanza tulikuwa nabeba kule kwa Kilambakisi, unabeba migomba miwili unaenda kupanda bila hata mbolea. Baadaye ndo na kumbe. Jitume mwanamke. Maisha yapo. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Maisha yapo. Na sio hayaishi leo wala kesho. Yesu anarudi kwa wakati wake. Kama unasema arudi mapema ndio tuondoke, arudi mapema. Atakuja kwa ratiba ya Mungu aliyoiweka. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mvivu. Yaani ukiwa na kazi ongeza na nyingine. Ongeza na nyingine. Fanya kazi tu hizi nzuri tu kabisa, zipo nyingi tu, Kiwira kazi nyingi tu. Ni wewe tu kuamua. Na kama unaanzisha kazi maanisha. Usichukue vitu vya ovyo, tafuta vya ushindani. Na kama unalima, lima vitu bora, sio madam umelima. Kama ni mkungu wa ndizi no, yani hata tu wakiangalia yule mnunuzi na hata kama alitaka kuacha, unakuta ameenda na anambia basi punguza bwana. Punguza mama, maana naona hii ndio inanilipa kule na kwenda. Anajaribu anatoka hapa na wewe punguza basi nipunguzie. Haondoki. Kuna watu wengine anambia basi kesho hii. Maana naona tumekonda wala hatuna tena. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Yaani fanya kazi haiwezekani. Ukienda kokote unakopita, huko tunakotembea huko, unakuta wanawake ndio wanaoshika kanisa. Wanajibidisha, wanajishughulisha. Hasubiri mume, mume ni kitu cha pili. Ye mwenyewe ana shughuli zake, anapambana, maana anajua kama baba amekwama tutaishije, na je watoto inakuwaje? Na maisha tukianza hivi leo, tukisha mtu ndio alikuwa anaimba upendo kwaya, leo ukifanya uzembe hivi fainali uzeeni. Iko fainali uzeeni. Fainali uzeeni iko. Unarani watoto wote, maana hamunioni mmelaaniwa nyinyi watoto. Sasa tunabaki peke yako, merani wote 6. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa faida gani umewalaani wote naishi na waliolaaniwa? Amna. Wewe ulipokuwa kijana ulifanya nini? Ndio wakati huu wa kujipanga. Weka mambo yako vizuri, jibidishe, muombe Mungu, fanya shughuli zako. Hakuna anayeanza kwa mtaji. Mtaji huo huo hata kama ni nguvu zako. Fanya kitu lakini tengeneza mazingira ya baadaye. Baadaye iko bwana Kaparo. Iko baadaye. Usifikiri uzee. Mimi hapa nashangaa sasa. Nishakuwa mzee na wajukuu 6.
Leo hii baada ya miaka mingapi na wajukuu 10 na ngapi? Sasa namuomba nani? Wao na wao wanaanza kuhangaika na familia zao. Kwa hiyo lazima ujiweke vizuri. Na ndio maana Mungu anatamani kutuona tuna ufahamu, tunautumia vizuri. Lakini kwanza tumheshimie. Yeye ana uwezo wa kufungua milango. Yeye anaweza kukupa mbinu ya kufanya ishi hivi, ukaishi kwa bidii, kwa uaminifu. Unajua sasa wengine mali imeongezeka, ibada imeacha. Ndio akili iko kwenye zile mali. Aliyekupa akili na nguvu umemwacha. Aliye na uwezo wa kukuongezea kitu umemwacha. Ndio uko busy. Ijumaa huonekani, Jumatano hatukuoni. Wakikuuliza kwangu ndio uwezi kusema, ila kwa uwezo waambia wewe nimeona bwana nitakuwa nakuja Jumapili tu. Sasa tayari unaroga biashara. Maana Mungu hayupo kwenye ile shughuli. Unairoga hata kama Mungu alikupa vingi, unairoga mwenyewe kwa kutokutii yale maagizo ya Mungu. Tayari wewe ndio mchawi wa shughuli yako. Inawezekana Mungu angekupanulia wigo mkubwa, sasa kwa sababu umeroga kwa maisha yako, basi unairoga hata hivi. Basi bwana angalau ufanye hivi. Hamna. Yaani jamani, mimi niwaambie tu jamani, mimi ni mfano mzuri sana nilikotoka. Usituone tumeanza tuko hapa, tumeanza mbali. Lakini tumemwona Mungu kwa uaminifu na kujituma. Mungu ametufikisha hapa. Sio kwamba mimi ni tajiri, lakini sina uwezo wa kusema nimekosa chakula kwa sasa. Kwa sasa siwezi kusema nimekosa chakula. Yaani anda ungeacheje? Shughuli zangu tu zinanitosha. Pamoja kwamba ni mchungaji. Sio wachungaji wengi wanaweza kufanya hivyo. Maana wengine wanafikiri anaponiona mimi ukafikiri wote wanafanya. Wengine wako na maisha yao na wao na mtazamo wao. Lakini mimi na mtazamo wa mbali. Nawaza kuliko labda ninavyowaza wewe. Mimi sasa hivi nafikiria mbali kabisa, miaka 10 ijayo nitakuwa nafanya nini. Siku moja nilizungumza hapa kwamba sasa hivi nafikiria mwaka kesho kama sio 2026, 27 niwe na trekta. Kama sio mwaka kesho niwe na trekta na kubebea mizigo yangu, maana kule tunakotoka ni milimani. Angalau trekta nikiona niwe nakodisha, namtafuta dereva mzuri hapa anaenda kulimia huko Mbarali, lakini trekta lazima nipate. Na namuomba Mungu lazima niwe na trekta. Mmeona hapa pick up, naleta trekta hapa. Na trekta naleta hapa. Lakini ndoto yangu kubwa kabisa ambayo naiwaza, naomba Mungu kila siku niwe na kiwanda cha maji. Kiwanda kinaandikwa kwa jina langu, kiwanda cha maji, kama vile unavyoona Tukuyu, Rungwe. Mimi nina mawazo hayo mbele huko, Mungu akifunga milango. Ndio mawazo nayowaza, siwazi kula. Mtu mmoja alisema leo umri unawaza ugali na maharage. Yaani miaka hii unawaza ugali na maharage, nitakuleje mwaka huu mpaka nile ugali na maharage? Wakati wenzetu kwa umri kama mlio nao nyinyi, anawaza viwanda, anawaza magari ya kusafirisha mizigo, anawaza vitu vikubwa na Mungu anafanya. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Acha ushamba, Yesu anabariki. Yesu anafanya na vitu vya kufanya, anatamani kutuona tunaanza nini. Ndio maana alimuuliza unaona nini? Mungu anataka uwe unaona ili akubarikie katika kile unachokiona. Kama huoni chochote, unaona ni chenga chenga tu, maana yake ugo umeyumba sasa. Basi kama unaona chenga chenga leo, kwa ni kuombe, fika mahara uone kwamba Mungu anataka akufanikishe. Lakini kanuni hizi mbili hizi lazima uzisimamie. Cha kwanza, lazima umheshimu Mungu. Ndio anayekupa nguvu, ndio anayekupa akili, ndiye atakayekupa uwezo wa kumiliki zile mali. Atazilinda, atazitunza. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha pili, lazima kila kitu kwa bidii, hata kwenye kanisani. Lazima uombe kwa bidii, lazima umtumikie kwa Mungu kwa bidii, lazima ufanye kwa bidii. Kila kitu kinahitaji bidii. Lakini ukishafanya uzembe kama mzembe mzembe, utakula jeuri yako. Ndio mtaona kama Mungu hayupo. Yuko wazi tu kabisa. Kama Mungu afanya anafanya, lakini kwa kanuni hizi mbili. Kwanza, mpe nafasi Mungu ya maisha yako, kumheshimu, Ukitii kwa bidii sauti yake, ukishafika hapo ukatafuta kwanza ufalme wake, yeye mengine ni kukuongezea tu. Inategemea wewe. Sasa watu wengine wanakuwa na sijui wanapata elimu wapi. Anakuta kwenye mambo ya Mungu ni sifuri, lakini anataka Mungu ambariki. Mungu anataka kwanza wewe utii kwa bidii ile sauti yake. Ukifanya kwa uaminifu na ukaendelea na bidii, Mungu atakubariki. Kuna njia nyingi za kutuvurugia maendeleo, lakini tukikaa na Mungu, Mungu atatuepusha na mengi. Inawezekana kufanikiwa, inawezekana. Mimi ndo mfano, inawezekana. Mimi nimejifunza, inawezekana. Sijafika mbali, lakini hapa hapa nilipofika mimi napaona Mungu amenitetea, amenisaidia, amenifikisha mpaka hapa. Sikuwa hivi, lakini kwa kadri nilivyoendelea Mungu amekuwa mwaminifu kufanya. Sasa nataka awe mwaminifu na kwako. Tii sauti ya Mungu kwa bidii, fanya kazi yako kwa bidii. Hata kama unafanya kazi kwa mtu, amka mapema. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaenda shambani asubuhi, sio unaamka wenzio walishapiga umande siku nyingi. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kuswaga umande. Fanya kazi kwa bidii. Msaidie mme wako na yeye, msaidie mke wako na yeye aone kwamba hapa sasa tunaungana. Maana kuna wanaume wazembe, kuna wanawake wazembe. Hatuendi hivyo. Mungu amesema tutafanya kazi zetu kwa bidii na Mungu atabariki mkono wake. Maana Mungu anatajirisha, lakini pia anaweza kumfukalisha mtu kwa sababu hajaenda katika njia. Simama pale ulipo. La kwako ni tajificha maji hai yunadamu yalitoka umu unisafi unifanya mshindi kwa kazi zote.
Ulifanya mshindi kwa kazi zote.